Jua nani alituleta Dubai? Kwanza hii message inapatia MC Jessy. MC Jessy, utafanya nivutwe kazi kwa Modern Pacific Furniture wewe. Juu umeenda huko umeanza kusema oh, unanispoil. Kwenda Eastleigh ukiwa umevaa dera ndio unasema ati ulinispoil.
MC Jessy ni rafiki yetu.
Hakuna cha rafiki yetu.
Anakupenda.
Anipendi, huyo ni mbaba. Huyo ni mbaba na hana pesa. Mtu ananiadmire akiwa Eastleigh.
Anakupenda.
No way.
Hebu angalia hapa.
Huh? Ama
Nataka kuzoom hapa. Hiyo ndio bibi yako.
yes. MC Jessy, stay away from me. Unataka kufanya bosi anivute kazi. Wewe unasimama Eastleigh.
Obinna, Obinna.
Bana, unasimama
Obinna ni yeye your bae.
MC Jessy, nataka kutuma hizi rambi rambi. Mimi nililetwa na Modern, not you. Wewe mwenyewe uko Eastleigh.
Uliletwa na MC Jessy huku.
Wewe ni kome bosi MC Jessy.
Amesema alisema ni picha tu hamtapigwa na yeye.
Mimi na MC kwanza huyu si MC Jessy. MC Jessy, stay away from me. I'm married. I love my Luo man. Wewe mimi sitaki chiwawa. Mimi ningetaka mwanamke mwenzangu ningeenda kutafuta huko tao.
Obinna, your baby.
Sikuchukua kubaba kama wewe na huna gari. MC Jessy nikome. Back to.
Guys, we know that when Demu wa Facebook was in Dubai, MC Jessy aliweza kujitokeza na kusema that yeye ndiye alikuwa amesponsor Demu wa Facebook kwenda Dubai, na akasema kuwa wako pamoja na yeye, isipokuwa tu ni venye hawawezi pigwa picha waweze kuzionyeshana. I think ilikuwa ni njia moja ya kuweza kumuumiza Obinna, ama ilikuwa ni njia ya kutaka kuonyeshana that wako pamoja na Demu wa Facebook. Lakini sahii Demu wa Facebook amejitokeza na kusema that yeye alikuwa sponsored by the boss. Yeye ni boss wake alikuwa amemsponsor ambaye tunajua ni Murage. So MC Jessy amkome. Tunaona Demu wa Facebook akiwa amewaka pale na kusema hamkome. MC Jessy amkome, aache kumuharibia jina, aache kumuharibia kazi, sababu hiyo inaweza sababisha Demu wa Facebook kusimamishwa kazi ama Demu wa Facebook kupoteza kazi yake na hata kupoteza urafiki na watu wa muhimu sana kwake. So tumeona Demu wa Facebook ameweza kujitokeza na kusema that yeye hakuwa sponsored by somebody else rather than Murage mwenye tunajua ni boss wake. And so guys, watu wengi waliweza kujitokeza pale na kutaka kujua ni kwa nini MC Jessy ameweza kukuja na kitu kama hicho ama kukuja na story kama hiyo. Ni kwa nini? Ni nani anataka kuumiza? Ni nani anataka aone, yani haone kuwa ametengwa na Demu wa Facebook? Na watu wengi waliweza pale kumwataka na kuita Obinna. Watu wengi walikuwa nasema Obinna, kuja ujionee, kuja ujionee, kumesemekana that huyu ndiye alikuwa ameweza kumsponsor. Na pale Obinna akakasirika sana na akasema kama hivyo ndivyo kunaenda basi kugongewa na gongewa na watu wengi jameni. So Demu wa Facebook ameweza kuclear the air that yeye hakuwa amesponsor na huyu MC Jessy, na tunaona akimwambia hamkome sana wakiwa na kibikibi, sababu yeye ana haja na wao wala ataki kitu chochote ambacho kinaweza mletea shinda. Wamkome kabisa, waache kumharibia jina. Amesema hata kama yeye ni mtu wa kupayuka payuka ama ni mtu wa kuchotwa na yoyote yenye imeguruma, hiyo haiwezi mchota. So guys, tumeweza kuelewa ilikuwa tu ni maneno tu ya kuongea, ilikuwa ni maneno tu ya kujaribu kumuumiza Obinna, lakini Obinna naye ni nani? Hata ashtuki, hata haoni kama hiyo ni kitu mnaongea. So far anajua nyinyi mtaongea tu huku kwa mtandao, lakini baadaye mimi ndiye niko na yeye. So guys, we are happy that Demu wa Facebook ameweza kuclear the air, ndio watu waache kusema oh, tukakuona na huyu, tukakuona na yule, tukakuona na yule. Hey, so guys, we are very happy for that and we really appreciate and we are so happy for the way she is responding right now. At least sasa anaonekana she is coming back to her senses, zilikuwa zimepotea kidogo. So guys, tunampenda sana, tunapenda Demu wa Facebook sana. Mi personally nampenda, naweza kuwa nasema tunampenda, lakini wengine pale wakuwe hawampendi.
Mi personally nampenda sababu najua ni msichana mzuri, ni msichana anajituma, ni msichana ayuko after something to any man, guys. So hata kama tunaona akifanya vitu zingine, zile ni content tu za kutafuta viewers, kutafuta followers na hata kuweza kuadvertise ile kazi ambayo anafanya, guys. Thank you so much, guys. I love you so much. Let us meet to the next video. Bye.